Lazima tufike hatua wanaoendesha kesi wasiwe wanaopeleleza na wasiwe wanaokamata. Tunakoenda mbele itafika hatua taasisi zote zinazoendesha kesi hakuna zinazopeleleza, hakuna kuendesha kesi mahakamani. Na huo ndio mwelekeo. Tunapofungua ofisi huku ndiko tunavyoanza. Mwaka jana kuna ofisi nilifungua Serengeti, Kahama, nikafungua Mufindi na nikamalizia ofisi ya mkoa wa Songwe ambayo ilikuwa imebakia. Mwaka huu tumeanza hapa, tunaendelea ili tufikie hicho ambacho tunakihitaji. Jana nilikuwa gerezani, gereza la Kayanga hapa, kama alivyosema mkuu wa wilaya. Mojawapo ya mambo ambayo mahabusu wameyataja kwenye risala yao ni hilo ambalo amelisema kwamba watu hawa wanakamata, watu hawa wanapeleleza, watu hawa wanaandika maelezo, watu hawa wanaendesha kesi, kwa hiyo wanatubambikiza. Na mimi nikasema hebu ngoja niangalie tu kidogo kama ni kweli hao wajukuu zangu wamebambikizwa. Ukirudi nimebambikizwa. Mheshimiwa DC, nafikiri uliona nilifanya kitu kimoja kidogo tu, na nilikwambia twende angalau uone ambacho nakifanya. Niliwaambia wale ambao wamebambikizwa wasogee pale pembeni kusudi tuweze kuongea nao kwa kirefu. Robo tatu ya gereza wakaamka, wakaenda kule, nikaenda nao tu. Kaambia wale ambao wanasema wamefanya kweli makosa yao wasogee huku. Wakasogea karibu na tulipokuwa tumekaa, wakawepo wachache. Haya, kaweka mpaka wafungwa kaeni katikati hapo. Yule aliyeko kule ambaye amebambikizwa asirudi huku, lakini huyu ambaye anasema amefanya anaye ruhusa ya kwenda kule kwa wale waliobambikizwa. Nikaanza kuwasikiliza mmoja mmoja wale ambao wanasema wamefanya makosa. Ni kweli wananiambia, unaujua ukweli, unaangalia makosa mengine kama alivyosema Mheshimiwa Jaji, amefanya mauaji lakini kwenye ulevi walikuwa wanagombana, hakukusudia, na ameandika. Na wengine unakuta alichokifanya ni kitu kidogo sana, makosa vidogo vidogo. Walipoona naanza kuwafutia baadhi watu kesi, hata wale waliokuwa wamesema wamebambikiziwa wakataka kurudi, kuambia kaeni huko huko. Mheshimiwa mkuu wa wilaya wakati anatoka akasema, sasa ambao walioko huko ambao wanasema wamebambikiziwa, ambao wanajua wamefanya makosa, hebu anyoshe mkono. Robo tatu tena wakanyosha mkono. Ndio huruka ya binadamu kutotaka kusema ukweli. Kaambia sasa na nyie mnasema mmebambikiziwa, lakini mnatubambikiza na sisi hapa. Sisi tuliosoma na wenye fedha ndio tunaotumika wakati mwingine kuwanyanyasa wanyonge. Niwaombe wana Karagwe, hebu tuachane na hayo. Bahati mbaya nilionayo, sitapenda kumuonea mtu, lakini sitapenda kumuonea aibu yule aliyefanya makosa. Uwe na madaraka, usiwe na madaraka, ulichokifanya kama ni kosa, nitakutreat au nitakufanya kwa mujibu wa sheria kama mtu mwingine ambaye hana madaraka. Bahati mbaya kuna viongozi baadhi, sio wote wa siasa, na baadhi ya viongozi wa dini, tunatumia ndimi zetu vibaya kuwachonganisha Watanzania tulionao. Hebu haya na yenyewe tuyaache, tutii mamlaka zilizowekwa na nchi. Nimetembea au nimefanya ukaguzi kwenye gereza la Bukoba, kuna vitu nilivyovibaini, vingine sitavisema, lakini niliwafutia kesi watu 52 gereza moja. Nikaenda gereza la Biharamulo nikakuta kuna changamoto, wengine ndio hao wanasema wamebambikiziwa, lakini wengine ukiwauliza vizuri baadaye wanakubali, wanasema sisi tumefanya. Ulifanyaje? Anakwambia. Kwa nini ulifanya? Anakwambia. Unaona vingine vya toto. Nikawafutia kesi watu 48.
Nikaenda gereza la Muleba, mtindo ni huo huo, nikawafutia kesi watu 26. Na jana hapa Karagwe nimeelekeza watu 57 wafutiwe kesi. Jumla tunapata kwa magereza hayo hizo wilaya peke yake ni watu 183. Na niwaombe watakapokuwa wanarudi huko uraiani, kaeni nao vizuri. Na nimewaambia atakayerudia asije akashangaa kitakachompata.